KTN News.
Mdahalo kuhusu kifungo cha maisha na kile kifungo cha kifo na kifungo cha maisha unaendelea kuibua gumzo, baadhi wakichanganyikiwa kuhusu tofauti. Baada ya kumpa kifungo cha kifo hii leo kwa mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani, Jaji Grace Nzioka alidokeza kwamba mahakama ya juu zaidi ilifutilia mbali ulazima wa hukumu ya kifo. Lakini je, tofauti ni gani kati ya vifungo hivi? Mwanahabari Emmanuel To anaeleza.
Joseph Kuria Irungu alias Jowie shall suffer death.
Ni uamuzi ambao umeendelea kuibua hisia mseto, wengi wakiwa na maswali chungu nzima kuhusu tofauti ya kifungo cha kifo na kifungo cha maisha. Sehemu ya 204 ya sheria za Kenya inaeleza kwamba mtu yeyote atakayepatikana na hatia ya mauaji anafaa kuhukumiwa kifo. Ila uamuzi wa Disemba mwaka 2017 wa mahakama ya upeo uliondoa sheria lazima kwa mfungwa wa mauaji kuhukumiwa kifo, ikisema ni kinyume cha haki za binadamu.
The only thing that that case did was to declare, and I will put it clearly, that the mandatory, and I will repeat, the mandatory nature of the death sentence is unconstitutional, and that he did not declare the death sentence unconstitutional.
Lakini je, tofauti ya hukumu ya kifo na maisha ni gani? Hukumu ya kifo ni ya miaka 30, huku ile ya kifo ikikatika wakati mshukiwa anapoaga dunia ama anapouawa kulingana na sheria. Mbinu za mauaji kisheria ni kupitia kwa kunyongwa, kudungwa sindano ya sumu, kuwekwa kwenye kiti cha umeme na kadhalika. Ingawa waliofungwa maisha wanaweza kupunguziwa muda wa kuhudumu jela wanaporekebisha mienendo yao, walio kwenye kifungo cha kifo hawana nafasi hiyo. Kadhalika, wafungwa wa kifo walitengwa na wengine, wakiwekwa chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa magereza, wakipata muda wa saa 1 tu ndani ya saa 24 kuota jua na hata wakinyimwa haki ya kutembelewa na wapendwa wao. Walio kwenye kifungo cha maisha wana nafasi ya kupata wageni. Marais Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta waliwaondolea waliofungwa kifungo cha kifo na kuwaweka kwenye kifungo cha maisha mnamo mwaka 2009 na mwaka 2016 mtawalia. Imekuwa miaka 37 tangu mtu yeyote kunyongwa chini ya sheria ya kifungo cha kifo. Hezekiah Ochuka na mwenzake Pancras Oteyo Okumu walinyongwa Julai mwaka 1987 baada ya kupatikana na hatia ya kuongoza majaribio ya mapinduzi dhidi ya serikali ya Rais Daniel Arap Moi mwaka 1982. Emmanuel To, KTN News.
Kutoka mahakamani, madaktari nchini wametangaza kuanza rasmi mgomo na